Tumu ni kuile kutuliza tu, ni kutuliza tu hali ya ile wasiwasi, tension ambayo ilikuwa hapa na pale. Vijana ambao walikuwa wanajaribu wanafikiria wanaweza fanya maneno kwa njia ya mkato, na kuna maybe wanasiasa wengine wenye walikuwa wanataka kutake advantage ya kuchukua mkato kufanya mambo ambayo haistahili. So hiyo ilikuwa ni kutuliza tu, lakini itafika wakati ambapo Mr. President wakati atakuwa sasa na kampeni ikianza, anapakwa matope sana, anaambiwa sasa wewe umefanya hii. Sasa Raila hatataka sana kuhusishwa na machafuko ama na maneno maovu ambayo maybe imefanyika Kenya. Kwanza kabisa mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai wa siku ingine, na tukiongelea mambo ya rais pale Mount Kenya, mimi nashukuru sana Bwana President vile ameenda Mount Kenya na amekaribishwa kwa njia ya heshima, kwa njia mzuri, kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa na wasiwasi kulingana na kufutwa kazi kwa Gachagua na president anaenda huko, na huwa inasemekana kwamba yeye alihusika. Tulihofia kwamba huenda tukaona machafuko, lakini nataka kushukuru sana watu wa Mount Kenya, wametumia busara, wametumia hekima kubwa kumkaribisha bwana rais. Na mimi kwa maoni yangu naona kana kwamba wakati rais alikuwa anahojiwa, wakati aliingia pale Sagana, kuna maneno aliongea, maneno ambayo maybe haikuwa watu hawakuwa wanajua, watu wa Mount Kenya hawakuwa wanajua hiyo maneno. Kuna uongo maybe walikuwa wamepewa. So kujieleza kwa bwana rais bila alijieleza pale Sagana, watu wengi hasa sana wafuasi wa Mr. Gachagua ambayo walikuwa wanafikiria maybe Gachagua amenyanyaswa, walifunguka macho na wakachukua wakaona ukweli, kwa sababu kulingana na vile Mr. Gachagua alivyokuwa akikampaign hata ile election, matamshi ambayo alikuwa anaitoa kwa hasira fulani hata kwa president retired. So Mr. President ambaye ako saa hii, kuna ukweli ambayo watu walijaribu kufananisha ile maneno na hiyo maneno president alikuwa anaongea, na watu wakaona kwamba kuna ukweli kwamba Mr. Gachagua ndiye alikuwa na shida na president hakuwa na shida. Yeah.
Labda pengine unieleze uhusiano wa Raila na Rais Ruto, hii wanaita broad based government, wewe unaonaje kwa maoni yako?
Okay, hii uhusiano kwanza mimi nataka kumshukuru Baba Raila Amolo Odinga. Ni kiongozi ambaye anatumia tajriba kubwa, ni kiongozi ambaye anafikiria maneno anayoifanya. Na Raila all the time tunamjua kama mwanasiasa ambaye ni msafi. Uhusiano wao kwa saa hii mimi naona kwamba haitaenda sana mpaka tufike election ijayo, kwa sababu hatataka kupakwa matope sana kwamba wewe umechangia maisha kuwa ngumu, wewe umechangia mauaji ya kuteka nyara ya vijana, wewe umechangia mambo ya biashara imerudi chini, wewe umechangia yani mambo ya Kenya kurudi chini. Hatataka sana kuhusishwa kwamba alikuwa mmoja wao. So mimi kivyangu huwa naona kama ataendelea hivyo, na wakati wananchi wataendelea sana kumsukuma Mr. President, yeye atajitokeza na atasema kwamba mimi niliingia pale nikifikiria tunataka tusaidiane, lakini naona president hataki kusikia ushauri wangu, so mimi nimejitoa pale na naenda kwa muungano na najiunga na muungano, natengeneza muungano fulani yenye mimi mwenyewe nitapepa bendera ama nitaunga mtu fulani mkono. So mimi naona kwamba Mr. Raila hataenda mwisho mpaka 2027 wafike election nyingine.
Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hii ndoa ya Raila na Ruto sio ndoa ya kudumu.
Haitadumu, ni kuile kutuliza tu, ni kutuliza tu hali ya ile wasiwasi, tension ambayo ilikuwa hapa na pale. Vijana ambao walikuwa wanajaribu wanafikiria wanaweza fanya maneno kwa njia ya mkato, na kuna maybe wanasiasa wengine wenye walikuwa wanataka kutake advantage ya kuchukua mkato kufanya mambo ambayo haistahili. So hiyo ilikuwa ni kutuliza tu, lakini itafika wakati ambapo Mr. President wakati atakuwa sasa na kampeni ikianza, anapakwa matope sana, anaambiwa sasa wewe umefanya hii. Sasa Raila hatataka sana kuhusishwa na machafuko ama na maneno maovu ambayo maybe imefanyika Kenya.
Naam.
Sasa turudi kwa biashara yako. Wewe naona unafanya bodaboda. Hali ya maisha na wewe na kazi yako iko vipi sasa?
Okay, kwanza kabisa nataka kumshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu mi naamini kwamba hii kazi yoyote ile unayofanya kwa kujitolea hauwezi kosa mkate wa siku, na mi naamini kwamba Mungu huwa anakupangia. Akikuamsha hivi ukiwa hai, lazima mkate wako wa siku utapata. Shida ni ile ulalamika kama uko kwa nyumba. Hii kazi yetu ya baiskeli wakati huu si mbaya sana, kwa sababu hata serikali ya kaunti haijakuwa ikituhangaisha sana. Wametupea nafasi, tunaingia paka town, tunafanya kazi yetu vizuri. So changamoto tu ni maybe kwa makastoma, unaweza pepa customer akulipe na simu, akikutaja jina hivi, we ukirudi na yeye ana cancel. Sasa we huwezi jua ameingilia wapi ndio mfuate. Lakini kwa upande ya kupata mkate wa siku, hata kama ni gumu, inakuwa gumu pande zote. So tuna balance tu, Mungu akikupea ile kidogo, saa unashukuru.
Kwa hivyo unampa heko sana gavana wa Nakuru, Honorable ama Mheshimiwa Susan Kihika.
Sawa, siwezi mupee heko sana kwa sababu ni muda mrefu mimi sijai muona tangu achaguliwe, na sijui kweli kwamba hako Nakuru ama alienda wapi. Lakini sana sana mimi sijui kama kuhangaishwa kwa watu wa bodaboda katika mji wa Nakuru huwa agizo linatoka kwa gavana ama ni askari wenyewe huwa wanaamua kufanya hiyo kazi, lakini kwa muda sasa hatujaona tukihangaishwa vile tulikuwa tunahangaishwa mbeleni. Tunaona tunapewa nafasi, bora wanatupea instruction. Wanasema msifike maeneo fulani, msifike maeneo fulani. Tunataka muwe na utaratibu hii, muwe na utaratibu hii. Na wakati sisi tunafika pale town, tunapangana laini. Wewe sikuta boda wamefunga barabara, magari hazipiti ama pikipiki hazipiti ama tumezuia watu kupita. Sisi huwa tunapangana laini. So ule ako mbele akipata mteja anaondoka, mwingine anasonga, mwingine anasonga. Nadhani mpangilio yetu sisi wenyewe na askari wetu wa municipal, nadhani sidhani Susan gavana wetu sidhani kama amehusika sana kwa hiyo nini, kwa sababu ni muda tangu achaguliwe mimi sijai muona. Sijui kama ako ya, sijui kama ako ama alienda wapi. Okay, saa hii maisha ya saa hii na wakati wa nyuma tunaweza sema saa hii iko juu kidogo, kwa sababu kila kitu imepanda, hata spare part za baiskeli. Spare part za baiskeli wakati piki zilikuja tulifikiria kwamba spare part za baiskeli zitashuka ama tutapata kwa urahisi. Saa hii vitu za baiskeli zimepanda. Saa hii kupata mteja mwenye atakupea 50 bob ni ngumu. Kila mteja anakuja anasema ako na 30 bob, ako na 30 bob, ako na 20 bob. Na ukweli kwamba 30 bob ama 20 bob hata chai kwa kipanda haiuzi 20 bob, inauzwa 30 bob. So na kulinganisha maisha ya saa hii na hapo nyuma, saa hii iko juu kiasi. Saa hii iko juu. Yeah.